Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 76 kuomba mwongozo wako kwa jambo ambalo limetokea mapema leo. Mheshimiwa Spika, wakati waziri wa fedha akijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecilia Pareso ambao kwa kurejea swali namba 66 ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, ambapo alitaka kujua ni kwa nini wakandarasi wa nje wanapocheleweshewa kulipwa fedha wanakuwa wanapewa riba, lakini wakandarasi wa ndani wanakuwa wanacheleweshewa lakini hawalipi kwa riba. Sasa nimesimama kwa sababu majibu ya waziri wa fedha kwa kweli si tu kwamba anasikitisha, lakini anakatisha tamaa kwa wakandarasi wazao. Mheshimiwa Spika, waziri wa fedha anasema wanafanya wanaoyafanya ni kwa sababu ya wakandarasi wa nje wanapoingia mikataba ya kufanya kazi wanafuata standardi za kimataifa, lakini wakandarasi wa ndani kwa taratibu ziliopo ndio zinazowataka kwamba hata wakicheleweshewa wasilipe na riba. Mheshimiwa Spika, nafikiri kote tulipo tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana wakandarasi wa ndani ambapo wanashindwa kulipwa kwa muda, na wakati mwingine kama ilivyoelezwa kwa swala la msingi inapita zaidi ya miaka 5 hata 7 kuendelea, na hao wakandarasi wa ndani wanakuta wamekopa fedha na wakati mwingine wanatelekeza hata kazi au wanafanya kazi zao kwa kiwango cha chini sana. Sasa nimesimama kuomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika. Wakandarasi wetu wazawa lazima tuwatie moyo. Tumewasomesha na the more wanavyo practice, kama wanapewa kazi na wanalipwa kwa muda, ina maana wanapata ujuzi zaidi. Kuna nchi tu za Afrika kwa mfano kama Egypt, mikataba yao mingi, yani kazi zao nyingi wanawapa wakandarasi wa ndani. Sasa wa kwetu tulikuwa tunawasuppress hivi hatutaweza kuwapata. Kwa nimesimama kuomba mwongozo wako kama itakupendeza uweze kuielekeza serikali kama kuna gap ambayo inapelekea kwamba wa nje wawe favored kufuata standards za nje na wa ndani kama ni sheria au miongozo inapelekea wanakuwa suppressed, basi waweze kuleta afanye kama mabadiliko ili wakandarasi wa ndani na wenyewe waweze kupata hiyo favor. Ama la, wakandarasi wa ndani wao wanalipwa kwa muda, yani wakianza kazi basi wamaliziwe 100% ya malipo yao, wafanye wamalize, kuliko hivyo wanaopata hizi suppression. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha naona anataka kutoa ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, serikali hatupingani na hoja aliyoileta mbunge. Mheshimiwa Spika, kama utaona hivi majuzi tu bunge lililopita, serikali tulileta marekebisho ya sheria ili kuweza kuwabeba wakandarasi wazawa. Na haya yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuweza kuhakikisha tunajenga uchumi wetu kwa kuwawezesha wakandarasi wazawa. Kwa hiyo hicho alichokisema Mheshimiwa mbunge linataka ndicho na sisi tunachosisitiza serikali. Kwa hiyo rai yangu kwa wakandarasi wenyewe wa Tanzania na wenyewe wajiamini. Kwa mfano, tuna mikataba ambayo ni ya mkandarasi na serikali na tuna mikataba ambayo ni ya mkandarasi mzawa na mkandarasi wa nje. Kinachotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, inatokea moja wakandarasi wazawa wanaingia ile mikataba na wakandarasi wa nje ambayo haiweki ukomo huo. Lakini la pili, sisi tunawalipa wakandarasi wa nje kwa wakati, lakini hawaweki ukomo wa wakandarasi wanapoingia hizo subcontract. Sisi tunawalipa wakandarasi wa nje kwa dola, alafu wao wanapokwenda kulipwa kwanza wanakuwa wamecheleweshewa, lakini la pili wanalipwa kwa gepu ambalo ni kubwa sana ukilinganisha na kile tulichokilipa. Kwa kwenye hili tumeweka kwenye sheria ambalo linahusisha mkandarasi wa nje pamoja na subcontractor. Sasa kwenye hili ambalo ni la ndani, hatukusema kwamba serikali inawataka walipwe hivyo. Tulisema ni zile negotiation za mikataba ambazo zinafanya hivyo. Sasa sisi ambacho tumekiweka, tumeelekeza hata wale wa nje tumeelekeza kuepuka kuweka vile vifungu ambavyo vinaweza vikaepukika kama ambavyo wamefanya wenzetu wa Wizara ya Kilimo kwenye miradi ya umwagiliaji. Lakini hii hoja ambayo ameitoa Mheshimiwa mbunge, tutaweka hiyo fair treatment kwa mikataba yote, na hata tumefanya kikao na Wizara ya Ujenzi, tumefanya kikao pia na Wizara ya Maji na wakandarasi wahusika, kwa sababu kwa kweli Mheshimiwa Spika, hili jambo linahitaji capacity building kwa sababu ya watu wetu pia wanapokwenda kwenye negotiation hizo zinazohusiana na kusaini mikataba. Kwa hiyo tumepokea hoja hiyo Na tutakachofanya tutafanya capacity building ya kuongea na wakandarasi wetu, lakini kwa yale ambayo yanahusisha wakandarasi wazawa na wakandarasi wa nje tumeweka kwenye sheria. Sasa kwa sasa hivi mkandarasi mzawa anaruhusiwa kuchukua mradi wa aina yoyote ile, na yeye ndo atafute wale atakaofanya nao kazi ili kuweza kuepusha ile ambalo lilikuwa linajitokeza. Tumeipokea hoja, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko akiomba mwongozo wa Spika kuhusu majibu ambayo yametolewa kwenye swali lililokuwa limeulizwa na Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso kuhusu tofauti ya yeye aliuliza kuhusu malipo, lakini sasa mwongozo ulivyoombwa hapa ni kwamba ule utofauti uliojibiwa kwamba wale wa nje mikataba yao ni ya kimataifa, kwa hivyo inawekewa riba malipo yakichelewa, wakati wakandarasi wa ndani mikataba yao ni ya ndani, haina masharti ya kudai riba malipo yakichelewa. Sasa ameuliza kama hilo jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Kwa maana ya swali lililokuwa limeulizwa na Mheshimiwa mbunge Cecilia Daniel Paresso, majibu aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri ndiyo yanaruhusiwa. Lakini hoja ya mwongozo wake sasa inaondoka kwenye kuomba mwongozo wa Spika kwa sababu ni hoja ambayo haihusu jambo kama lililotokea kwamba linaruhusiwa ama haliruhusiwi, kwa sababu ukisimama kwenye mwongozo maana yake nitoe hukumu kwamba hili jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Sasa hoja inayokuja ni kwamba katika yale majibu kumeonyesha kwamba kuna hiyo tofauti ya malipo. Haimaanishi kwamba yale majibu hayako sawasawa kwenye swali. Kwa hiyo hapo tunaondoka kwamba kwa mwongozo ulioombwa hilo jambo linaruhusiwa. Lakini hoja ya ziada aliyoisema Mheshimiwa mbunge ni kwamba wale wakandarasi wa nje mikataba yao inaweka kifungu kinachohusu riba. Wale wakandarasi wa ndani mikataba yao haiwekwi kifungu kinachohusu riba. Na huenda hilo ndilo linalopelekea wakandarasi wa ndani kucheleweshewa malipo kwa sababu wao hawana riba wakicheleweshewa. Na sasa ameeleza kwamba wakandarasi wa ndani wanakuwa pia wamekopa kama watu wengine na wanadaiwa na mambo kama hayo, na pia mzunguko tu ule wa fedha, kwa sababu wao wasipolipwa inakuwa na changamoto kubwa. Sasa kwenye ufafanuzi aliyoutoa waziri ameutoa kwa upana mwingine tena, ameongeza na mambo mengine yale ambayo yanatokea sasa kati ya wakandarasi wetu na wakandarasi wa nje wakiingia huko. Sasa tukiondoa haya tukaenda kwenye hoja aliyokuwa ameyasema aliyoisema muomba mwongozo, ni kwamba Mheshimiwa Waziri amesema wameichukua. Sasa ni kazi yetu kama bunge kuendelea kufuatilia. Sijajua vizuri kwa sababu ile sheria siko nayo hapa, kama ni sheria ndo inayosema wale wanaruhusiwa kuweka riba alafu hawa wa ndani hawaruhusiwi kuweka riba, au ni utaratibu ambao ni serikali imeuweka. Lakini kwa maelezo aliyoyatoa waziri ni kwamba serikali inao utayari wa kubadili utaratibu huo ambao umewekwa. Sasa sijajua kama umewekwa kisheria ama vipi, na sitaki kumuuliza mtu hapa kama, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshika hiyo sheria na mimi mwenyewe sijaishika hapa. Kama ni utaratibu wa serikali kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, wao wanao utayari wa kubadili huo utaratibu, basi wataenda wabadilishe. Upande mwingine, kama ni sheria imesema hivyo, basi ni kazi yetu kama bunge kuibadili sheria hiyo ili kuweka mazingira ambayo wakandarasi wa ndani pia watafaidika kutokana na yale ambayo yanafanyika hapa nchini kama ambavyo yule wa nje anapata faida. Kwa hiyo serikali iwatazame hawa ili wawe wanafanana, ili yale walioyasema mheshimiwa ya kuwapa uwezo yataweza kufanyika vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba na wao wawe na ili wawe na uwezo lazima wawe na fedha. Kama hawana fedha wanalipwa, hawa wengine wao wanacheleweshewa, kunakuwa na changamoto kubwa hapo. Kwa hiyo nadhani waheshimiwa wabunge mmeshaelewa, Mheshimiwa Waziri ameshasema wanao utayari wa kubadili hilo. Kama ni wa kisheria basi sheria tuibadili, na serikali italeta mswada sasa, kwa sababu waziri kashasema wanao utayari, na kama ni utaratibu ambao wameweka ndani ya serikali basi waziri ameshasema hapa wanao utayari wa kubadili, kwa hivyo wataenda kubadili huo utaratibu.